Media Dreams ni washukuru sana kwa kuandaa mdahalo huu muhimu sana kipindi hiki ambapo kuna hii ajenda ya uwekezaji ambao kwa kweli hatuwezi kuukwepa, lazima uwekezaji uwepo. Tumewasikiliza wafanyabiashara wa Tanzania walio na uwekezaji mkubwa. Mwenyekiti wa Private Sector Foundation kwa kweli nimemsikiza mara ya pili sasa, mara ya kwanza nimeona kwenye television na leo mara ya pili, lakini Mheshimiwa Rostam namfahamu kwa muda mrefu kama mwekezaji na ndio waliofanya kazi kwa karibu na ubinafsishaji kitaifa nyakati zile. Na tunaposema sekta binafsi iliyo kazini hatuwezi kuwakwepa kina Rostam, na hata katika kusema wawekezaji hatuwezi kuwakwepa. Mimi niseme kwamba mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi Tanzania yanaendelea, yalianza sisi kwanza yalianza baada ya vita vya pili vya dunia kwa namna ya pekee kabisa tulipo amua na sisi kuanza kufikiria kufanya mabadiliko ya kisiasa, kujitawala bila kutumia silaha, tunatumia nguvu ya hoja. Miaka ya 50 pale, miaka 40 na kitu 50, wamerudi kutoka vitani wa Tanzania walienda kupigana nchi mbalimbali, wakarudi wakasema lazima na sisi tuwe huru. Wakapata viongozi, wakatengeneza mkakati ambao unafungamanisha, unaunganisha Watanzania bila ubaguzi wa dini yoyote wala kabila lolote. Tuliona jinsi kupitia vyama vya siasa TANU na vyama vya SP na vingine watu walivyoungana kutafuta uhuru bila kutumia silaha, kwa maneno. Kwa hiyo nguvu yetu wa Tanzania huu ni kuelimishana, na tukishaelimishana tunahitaji uongozi makini, uongozi thabiti katika yale ambayo wananchi wanakubaliana. Uhuru tuliupata kwa njia ya watu kukubaliana, hakuna aliyeburuzwa, hakuna aliyeburuzwa. Ndio maana tutamsikia Nyerere, Bibi Titi, sijui nani, Karume, sijui nani, hivyo ndio tulienda, hasa tunapoongelea mambo mazito ya kitaifa ya kufanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hata hili la kiuchumi linapokuja sasa hivi sio jambo geni. Mwaka 1976 wakati Mwalimu Nyerere anazindua tawi la umoja wa wanawake wa chama cha TANU UWT pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alisema tumemaliza jukumu la ukombozi wa kisiasa, tunaingia kwenye ukombozi wa kiuchumi. Na huu ukombozi, uhuru wa kiuchumi ni mgumu kweli kweli. Alisema hiyo mwaka 76, labda mzitafute hizo nukuu zake. Na kwa kweli yeye aliamini katika sekta ya ushirikiano wa serikali na private sector. Mnaweza mkasema kweli serikali ilikuwa inafanya biashara peke yake. Si kweli. Mheshimiwa Rostam hapa nilikuwa namtajia Watanzania wenye asili kama ya kwake waliokuwa wanakaa kijijini kwetu huko. Ndio walikuwa na zile mashine za kututengenezea unga wa mahindi. Walikuwa ni jamii yao. Sisi tulikuwa hatujui mashine kabisa. Ndio tulikuwa tunajua kutengeneza unga wa uwele kwa kutumia jiwe. Lakini waliokuwa na sekta binafsi walikuwa hawa. Sekta ilikuwepo. Mwaka 78, taja neno mweke inverted commas pale, kwa rafiki yangu darasa la 7, mimi niko darasa la 4. Vita vya Uganda vimeanza, so tulikuwa tunacheza wote na tulienda jando wote. Wanatafuta vijana kwenda vitani Uganda. Yeye akachukuliwa, anasema na mimi lazima niende, sababu tulikuwa naenda kuwinda wote, tunacheza wote, shule tulikuwa naenda wote. Yeye mwenzangu amemaliza, lakini akaondoka kwenda kule. Lakini mabasi yaliyoondoka kwenda kuwapeleka Shinyanga yalikuwa ni mabasi ya mjasiriamali moja Mtanzania anaitwa Kinanda pale, mabasi yalikuwa yanaitwa Kinanda pale Singida. Kwa sekta binafsi ilikuwepo. Nyerere hakufuta sekta binafsi. Kwa hiyo ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ulikuwepo, ila walikuwa labda wafanyi biashara pamoja. Sasa naomba tusije tukapotosha nchi kuzani kwamba sekta binafsi Tanzania haikuwepo. Ilikuwepo. Hawa kina Lema hawa. Kina Lema ni watu kutoka Kilimanjaro ndio walioleta sekta binafsi Singida. Si kwa tujui maduka. Ndio walileta watu kutoka Moshi, kuletea maduka, kununua nguo na nini. Sekta binafsi ilikuwepo. Nyerere hakunyang'anya watu ardhi zao. Tulikuwa jamaa tofauti na Urusi na wapi na Cuba na kwingine, kila mtu alibaki na ardhi yake. Kwa hiyo nataka hilo tuliweke vizuri tunapoongea. Kwa hivyo Tanzania tunapenda kwenda pamoja kama waandaaji walivyosema, umoja wa kitaifa, social cohesion, tusije tukaacha. Hiyo ndio mtajiri wetu na hiyo ndio heshima yetu Afrika. Sisi tumeweza kusaidia ukombozi wa bara la Afrika kwa sababu ya umoja wetu. Watu wanashangaa makabila 120 wanakaa kama ndugu. Vijana wetu wanapelekwa nyakati zetu si tuliopata bahati ya kusoma vizuri, kulipiwa na warrant. Unaenda kule Moshi, sijui wapi, Songea, unakutana na wenzako kutoka Tanzania nzima. Form 1, sio form 5, form 1. Tuko kitu kimoja. Nakuta kule shuleni mazingira yamewekwa, mazingira ya usawa. Huo ndio utajiri wetu, tuendeleze. Sisi Watanzania tunajiweza. Watanzania tunajiweza. Jeshi la Wananchi Tanzania nadhani linafundisha watu kupata maarifa ya hali ya juu sehemu yoyote duniani. Mzee Wasira yuko hapa, atawasimulia mengine, mimi siyajui sana. Lakini hatujawahi kukodisha jeshi kutusaidia sisi kazi. Sisemi kwamba tunaenda kujifunza tukidhamiria, tunaenda kujifunza, tunazipata mbinu, tunafanya kazi. Na hata kama tunamleta mtu wa nje anafanya kazi na sisi. Sasa hizo mbinu tunazozitumia kwenye jeshi ndio tuzihamishie siku hizi kwenye nini? Kwenye uchumi. Watanzania tusijidharau tukizani sekta ya nje ndio itakomboa nchi. Mjenga nchi ni mwananchi, methali zetu za zamani darasa la 5. Mjenga nchi ni mwananchi. Tusije tukadhani Watanzania hawana uwezo, wana uwezo. Ni kweli anavyosema mwenyekiti wa Private Sector Foundation, kusajili kampuni hapo unaweza kuchukua miezi 4, lakini ukienda nchi nyingine siku 2 siku 3 umeshasajili kampuni. Sasa huo ni ugonjwa, tuutibu, tusiuze nchi kwa sababu eti hatuna uwezo, tunashindwa kufanya kazi. Tutauza mangapi kwa mtindo huu? Sasa naposema hayo sina maana kwamba tusikaribishe wawekezaji. Tukaribishe wawekezaji katika umoja wetu, katika kujiamini kwetu, tukiwa tunajenga uwezo na sisi wenyewe kufanya vitu vyetu. Hiyo ni namba 1. Kwa nini haya yote yameibuka kipindi hiki ndugu zangu? Yameibuka pia kwa sababu mchoraji, mtu yote anayechora, katika kuchora kwako, watu wakiangalia hii picha wanasema huyu amechorwa kama fulani, huyu amechorwa kama fulani. Kwa hiyo utendaji wako unapotenda tendo unawapa watu fursa ya kutoa tafsiri mbalimbali. Kwa hiyo katika hili swala la bandari ambalo tunaliongelea leo, kwanza halijahusisha dini. Sisi juzi tarehe 12 Juni, tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 tumekutana Kurasini kwa masaa zaidi ya 7. Waziri wa miundombinu yuko wa ujenzi yuko pale na wataalamu wake. Walikuwepo mashehe, maaskofu wa madhehebu yote yale makubwa. Hatukuongea na wala haikujitokeza dhana ya dini. Ameibuka tu mtu mmoja, yeye ameamua kuvuruga watu kimawazo, alafu wote tunahamia huko. Naomba tusiende huko. Sisi makatibu wakuu wa mabaraza makuu ya dini zenye 75% ya waumini Tanzania, madhehebu taasisi, sisemi vikundi vya sala, sababu vingine ni vikundi vya sala, madhehebu taasisi, unachukua CCT ukiwaingiza na Wasabato pale, na Jeshi la Wokovu, CCT wana madhehebu 14. BAKWATA wana madhehebu makuu yale ya Kiislamu yote pale, yale msingi. Alafu na TEC 70% ya Watanzania. Hatujawahi sisi wenyewe kuongea swala la udini. Tunajua yanayotuunganisha. Kuchukua Qur'ani na Biblia tunasema ni neno la Mungu, tunaishia pale. Tafsiri utaongea na watu wako msikitini au kanisani. Lakini huku pamoja tunasema sisi ni wale tunaoungana kwa sababu tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, na lazima tumheshimu mwanadamu yeyote. Na maendeleo tunayoyafanya Tanzania siku hizi tunasema Mtanzania awe katikati ya kila process ya maendeleo na ya uchumi na ya kutengeneza utajiri wa taifa. Huu ndio msimamo wetu sasa hivi. Hatutaki kuona Mtanzania anakuwa mtazamaji, watu wa nje wanaonekana wanakuwa matajiri, Watanzania wakuwa beba mizigo. Hapana, sisi tunataka kumuona Mama Angelina pale. Sikujua kama tuna watu kama hawa. Mimi nilikuwa namjua Rostam tu. Hivi mnajua aliyepewa hisa wakati Vodafone imekuja Tanzania na serikali ya Tanzania alikuwa nani? Mzee Wasira tu ndio anayejua, nyinyi wote hamjui kwa sababu mfanyi utafiti. Alikuwa Rostam huyu hapa, aliyepewa kazi ya kusupply mafuta kwenye migodi ya Tanzania. Wakati sisi viongozi wa dini tunasema tunaibiwa madini. Tumefanya research inaitwa 1 billion US dollar question, yani capital and profit flight. Unapoleta wawekezaji wa nje wanachukua kila kitu wanapeleka kwao, sisi tunabaki na mapato ya TRA tu na mrahaba, si vitu gani ile mnaita ile. Aliyekuwa na supply mafuta ni nani? Kampuni inaitwa Caspian ya nani? Mimi sijui, mumtafutie mwenye kampuni. Sasa mnaposema yani kana kwamba hayo hayakuleta udini, hayakuleta malalamiko. Kwa nini ila bandari ilete malalamiko? Vodafone kila mtu anachangia kwenye pesa. Mbona hatumlalamiki mheshimiwa kwamba mbona wewe unafaidi peke yako bwana hii keki ya kitaifa? Kwa sababu mtaji wake uko kwenye benki zetu. Kanisani mimi namuita Rostam changia. Juzi Magufuli kabla hajafariki aliniita kwenda kufanya fundraising ya kanisa letu pale Chamwino. Akanambia nitamwambia na Rostam atuchangie. Na alituchangia siku ile zaidi ya milioni 20 kanisa Katoliki. Private sector ya wazawa sasa hivi isipokuwepo hapata kalika, hapata chimbika. Sasa hilo mlielewe, ni watu wa serikali nyie, sijui nani wa serikali, bahati mbaya yupo. Huwezi kuignore private sector ya wazawa kina Rostam na wengine wengine, alafu ukasema tutaendelea. Hatuna. Tumeangalia nchi ambazo zimeenda kwa mtindo huo. Nenda nchi kama Ivory Coast, waliwakaribisha wawekezaji wakaondoka, sasa hivi wanakaa na kila siku vita, kupinduana na nini. Hatutaki. Lakini ukiwaweka watu kama hawa, utajiri wa Mama Angelina utazidi tu kuwepo kwa watoto wake, kwa wajukuu zake na nini na nini, utakuwepo tu. Sasa kama tunamhitaji mtu kutoka nje, alitupa juzi Kitila kwenye presentation yake bungeni, wakati kina mzee Wasira wanauza NBC, hawa wazee hawa na Nyerere na nani na Mkapa. Huyu ni babu yangu, mimi nampenda kwa sababu hiyo. Wakati wanauza NBC, mwalimu analalamika, jamani jamani, benki tumeijenga kwa gharama kubwa, kwa hela yetu, kwa nini mnaiuza yote? Mwambia mzee, wewe hujui, kaa kimya, hali ya uchumi ni mbaya, ni kubinafsisha, ni privatization. Sasa baadaye kina wazee Wasira akasema, jamani, watu wanalalamika, na sisi CCM tusipuuze maneno ya watu. Sasa kuhusu NMB tujipange upya. Mtaelezwa baadaye na wataalamu wa uchumi kina Zitto. Wakajipanga upya, Mkumbo alitupa siku ile, ndio akasema haya, badala ya kuiuza NMB kama NBC turuhusu hisa za serikali, lakini serikali inaweza isiwe na hela, shughuli zake zote kulipa mishahara na nini wapitishie hapa, na wawekezaji binafsi kina Rostam, chukueni hisa. Juzi mama amepewa gawio la bilioni ngapi? 45. Maamuzi hayo ndio tunayataka. Yaani watu wataki kitu cha ajabu eti. Lakini kwani wenyewe hawa hawa wamefanya kosa NBC wakijisaisha. Wakataka kuuza shirika.
Dakika moja Father, dakika moja.
Yaani sijaanza ndio na sijaanza. Kwa hiyo Mkapa alipotaka kuuza shirika la ndege aliitwa na maaskofu Katoliki, baraza maaskofu, kakalishwa kiti, kwa sababu kulikuwa na maneno wasema sasa ameuza kila kitu, anauza na shirika la ndege. Ma air hostess wanatoka South Africa, nembo ile ya twiga imewekwa pembeni. Akaambiwa sasa basi mtajua wenyewe, na hili shirika la ndege naliacha. Hakufanya kitu. Kikwete akaja, hakufanya kitu. Magufuli akaja, kalifufua. Sasa leo eti uje umpe mtu eti hatuwezi kuliendesha kwa sababu tunali nani. Siku hizi tunapanda ndege 300,000 huko Mwanza. Hata tukitoa tukisubsidize baadhi ya huduma sio mbaya, lakini tuwete partnership yenye uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo private sector development ya nchi ni lazima ndio italeta ufumbuzi wa tatizo hili. Kuhusu bandari, hiyo dakika moja ndio ende pale. Kuhusu bandari, tumewekeza trilioni 1, si tunasikia tumewekeza trilioni 1. Hata kama uzalishaji wetu ni wa kusuasua, hapo si tufanyie mazoezi ya kufanyia kazi vizuri. Tumtafute mtu kama tulivyofanya labda NMB, aje na management yake ile tufanye biashara walau turudishe ule mkopo wa World Bank kule. Sio na huo unampa mtu eti sisi hatuna uwezo. No way. Yule mwingine tumpe kule kwa Tixi, aliyeshindwa yule wa Tixi tumpe huyo huko. Lakini masuala yetu ya usalama, sisi ndio nchi inayotegemewa Afrika kwa usalama, kwa kupatanisha watu. Na tuna mambo yetu, na mambo yetu hatutaki mtu ayajue. Na Watanzania walishaaminishwa bahari ni yetu, maili 200 kwenda huko ndani ni yetu, ardhi ya kuja huku ni yetu. Kama tunafanya shughuli, lazima yale ambayo tunaamini ni yetu, kila mtu akisema hapana, mumsikilize, msimpuze. Basi nitajibu maswali mengine baadaye. Mzee Wasira, naomba unisamehe babu yangu, lakini uzuri wa babu na mjukuu anataniana. Asanteni sana.